Yes, habari za kwako mtazamaji wetu, hapana shaka upo vyema, na sasa na kuletea taarifa ya moto ya moto ambayo inahusu usajili pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi msimulizi wako naitwa Costa. Ni kwamba taarifa ambazo tunaenda kuziweka hapa tutawataja pia wachezaji ambao wanaachwa pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa siku kadhaa nyuma pia tuliwahi kuwaripoti, lakini kwa sasa ni kama kuinsist, kusisitiza tu kwamba huenda hawa Simba wakaachana nao. Ya Simba imefanya mazungumzo ya karibu kabisa na winga mambavu ya kushoto, winga ya kushoto wa Sekhukhune United ya Afrika Kusini, Ketso Magwala ambaye umri wake ni miaka 29, na inaelezwa mazungumzo hayo yameongozwa na kocha mwenyewe Steve Barker, ambaye yeye Steve Barker ndio anamfahamu vizuri sana huyu winga. Shughuli yake ama kasi yake, hatari yake, balaa lake ni jipya sana mjini, na Steve anamtaka Magwala Msimbazi, lakini pia nao Yanga wanapushi kumpata nyota huyo. Kwa hiyo katikati sasa inaonekana Simba na Yanga wote wanawania kumpata mchezaji huyu wa uko Sekhukhune ya Afrika Kusini United hiyo, Ketso Makgalwa. Lakini ukweli ni kwamba Simba ndio inaonekana kufanikiwa zaidi kwa sababu hivi tunavyozungumza yupo Steve Barker, na Steve Barker analijua vizuri soka la Afrika Kusini, aliifundisha Stellenbosch, na katika kuifundisha pia huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anamuhusudu sana, na huyu pia anamfahamu vizuri Steve Barker kwa sababu anajua ni kocha mshindani, kocha wa vikombe, kocha ambaye anataka timu yake kupata mafanikio, na ndio maana msimu ule uliopita kama tunakumbuka vizuri ule mwingine Stellenbosch ilifika nusu fainali mpaka ikatolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa tabu kwelikweli, kama tunakumbuka vizuri jinsi ambavyo Simba ilipambana. Kwa hiyo taarifa hii ndio ambayo inamuhusu winga hatari, na faida yake kubwa, ana uwezo wa vyenga, yani anachenga huyu mpaka golikipa mwenyewe akizubaa anashangaa mpira uko wavuni. Ana uwezo mkubwa sana, ana udanganyifu mkubwa sana kwa timu pinzani. Kwa hiyo hili ni balaa jipya, lakini vile vile pia uwezo wake wa kuingia kwa kasi kwenye box inaonekana imemvutia zaidi Steve Barker, ambaye Steve Barker kwa huyu wanasema achomoi apindui, amemkubali kupita maelezo kutokana na namna ambavyo ni winga wa kisasa kwelikweli, ambaye kama anatua Simba basi Simba itakuwa imepata winga mwingine mkali, ingawa kwa sasa pia tunafahamu Simba ina mawinga wa kutosha ikiwemo wale kina Elie Mpanzu wanafanya vizuri, kina Libasse Gueye. Lakini si unajua hivi karibuni zipo taarifa kwamba Libasse huenda akauzwa, kwa hiyo Simba nao inapambana na hata Anicet Oura mwenyewe naye kuna klabu tayari inatajwa kuweza kuhitaji huduma yake, kwa hiyo huenda wakachomoka. Sasa Simba inataka kujidhatiti kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa na ubora huo. Kwa hiyo hii taarifa nzito sana inayomhusu mchezaji Ketso Magwala, umri wake miaka 29, kutoka pale Afrika Kusini ama ile Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Lakini mbali naye, taarifa nyingine ambayo tunaona ni vizuri tukuletee ili uweze kuifahamu ni kuhusiana na taarifa za kuachwa kwa Alassane Kante, kiungo ambaye amekuja hapa Tanzania kwa heka heka kubwa kwelikweli. Kulikuwa na Kante na Conte, na Simba inatajwa kuachana naye muda si mrefu. Simba watatangaza hilo kwa taarifa ambazo zimetufikia. Lakini wachezaji wengine pia ambao nao wako hatiani sana kuweza kuachwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, inafahamika kwamba ni wachezaji hawa ambao ninaenda kuorodhesha hapa, ambao hawa inawezekana wasiwepo kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara hii. Kassali Tanja, mbadala wake tayari inaonekana kashapatikana Simba, na Kamara Nabi tunafahamu huyu tangu ametua Steve Barker kama vile wamekuwa na mgogoro, lakini la hasha, pengine Steve Barker amekuwa hajamuelewa huyu Kamara. Sasa huyu naye anatajwa kuondoka. Lakini Jonathan Sowah nadhani wengi tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, ila aliingia katika mgogoro na management ya Simba, hususan kile ambacho wao wanaona ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo huyu naye huenda aka Sio huenda, huyu ni wazi tu anaondoka pale Simba. Lakini yupo mchezaji golikipa kipenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pengine jeraha lake ama majeraha yake, injury ambayo aliipata ndio ikasababisha aje Kassali. Huyu ni Pinpin Camara ambaye hivi tunavyozungumza naye anatajwa kwa sababu tayari kuna timu ameshaipata huko nchini Ufaransa, anakipiga huko. Kwa hiyo huyu naye tayari Simba basi ni wazi wameshaachana naye. Lakini yupo pale Bajaber kutoka pale nchini Kenya, mchezaji ambaye kwa kweli katika miguu yake amebarikiwa sana, jinsi ambavyo anacheza vizuri, anafungua vizuri, anafunga vizuri, ana receive vizuri mpira, lakini kwa sababu za injury za hapa na pale basi inaelezwa pia naye huyu Simba wanaachana naye ama wameachana naye. Lakini mchezaji ambaye bado kumkichwa anaingia na kutoka kama vile anaweza kaachwa ama kuendelea kusalia Simba, huyu ni Ino Loemba. Ino Loemba kutoka pale DRC nchini Congo. Baadhi ya viongozi wa Simba wanasema ni mchezaji hazina kabisa ambaye atafanya vizuri pale Simba, lakini baadhi yao wanasema tangu ametua Simba hata assist ni chache, nadhani ni moja tu kama nitakumbuka vizuri, ama amefunga mara moja tena kwa timu moja ambayo kidogo ilikuwa haina ubora sana siku ile, nadhani ni kama nitakumbuka vizuri, pana shaka ni KMC ambayo ilishashuka daraja. Kwa hiyo management kama vile imegawika kwamba wapo ambao wanataka kuachana naye, lakini wapo ambao wanasema Ino Loemba ana kitu. Wewe mtazamaji utatuambia Ino Loemba abaki aende, tathmini yako ikoje katika hilo? Lakini mbali na yeye pia viongozi wa Simba wanataka kuachana na Neo Maema, lakini inaelezwa kocha Steve Barker yeye anasema Neo Maema anatakiwa aongezewe mkataba kwa sababu ana kitu na ni vigumu sana kumpata mchezaji kama Neo Maema. Na ni kweli ukimtazama Neo Maema, kwa mtazamo wangu mimi ni mali ile. Nadhani Simba ingefanya busara zaidi kubaki naye kuliko kuachana naye. Kama utaachana naye Neo Maema, kumpata mbadala wake si kitu chepesi, na tayari tukizungumza tunaona kama vile ameshatai na wachezaji wenzake wa Simba jinsi wanavyocheza na kina Kagoma pale, unaona kabisa ni mchezaji mwenye kitu. Sasa Steve Barker ndio ambaye anampigia kifua Neo Maema abaki, lakini inaelezwa uongozi wa Simba kama vile unataka kuachana naye, na ikumbukwe ni mchezaji ambaye pia alitua Simba kwa mkopo. Pengine nawe mtazamaji wetu katika hili yapi maoni yako? Wewe unaonaje? Unaona nini hapa? Vipi Simba iachane naye ama pengine abaki kusalia pale Simba? Lakini mimi kwa mtazamo wangu kama Costa, nadhani Neo Maema bado ana kitu kizuri cha kuweza kuwaofa wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine kama wangeendelea kumpa nafasi basi hata kama ni mkataba wa mwaka mmoja angeweza kuwasaidia sana sana sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado ana kitu. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeona tukuletee, ama ndizo taarifa ambazo tumeona tukuletee kupitia hapa Costa TV. Weka komenti zako za kutosha. Simba vipi, waachane na Neo Maema, waachane na Ino Loemba ama vipi? Kwa wachezaji ambao tumeorodhesha, wewe unaonaje mtazamaji? Nao wanasoma comment viongozi, inawezekana wakasema bwana, wadau wanawakubali, pengine waendelee kusinya kandarasi pale ama kusalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Asante sana, ndio.